Mali imeisha, furaha imeisha, sina ile upendo imeisha, ulinionyesha mimi ni takataka, sasa sasa unanirudia, tuendelee tufanye nini?
Eh. Eh.
Hey, kwanza wacha nikuambie.
Eh.
Wacha nikuambie my dear friend.
Eh.
Saa hii umeachana na mke wako.
Mm.
Wewe mume uko hapo unatusikiza.
Eh.
Umeacha umemwambia sura mbaya hii, hata haufai.
Mm. Eh.
Wacha ukitoka tu hapo atakuombea.
Eh.
Unaanza na nuksi hapo.
Ah.
Ukienda unakuta boss anakuambia umechelewa na saa hiyo hata hujachelewa.
Mm.
Yaani hiyo siku itakuwa mbaya kabisa. Utaanza kuuliza kwani huyu bibi yako ni mrogi? Na si mrogi. Wewe umefanya mwanamke bibi ya mtu atoke kwa boma lake.
Yes.
Wewe ukaonekana wewe ndio wa maana sana.
Mm.
Ukawekwa kwa hiyo boma. Nataka nikuambie, achana na mali ya wenyewe.
Eti kuja tu.
Hii ni ati kuja siti hati no nilikupenda, ulinipenda na mali iliisha.
Hauna saa hizo kitu.
Sasa hauna, unaenda kuanza zero sasa.
Tuko flat.
Uko pale scratch kuja chini kabisa.
Tunaanza kunywa turungi tena.
Alafu sasa hiyo hata si turungi hata ipatikani. Si ya kwamba ati kwa sababu mume amekufa, mume ameenda, nijifanye tu kitu ovyo.
Yes. Mm. Mm.
Ningejifanya hivyo sasa singekuwa vile. Na nashukuru Mungu. Thank you Lord.
Na venye una shine.
This is my hair now. Ataambia Mungu kama ni hii mali iishe yote.
Mm.
Mungu naomba mali iishe, tubaki venye tulikuwa hatuna.
Mm. Ndio upendo irudi kama kawaida.
Ndio upendo irudi kama kawaida. Kwa hivyo mwanamke kwake mali si issue, issue ni upendo.
Mm. Mm.
Make sure hata wewe hapa ukikuja katika hii kazi yako, acha kwako kukiwa na amani.
Eh. Yeah.
Usikubali kumwacha akiwa na machozi.
Mm.
Ndio machozi itakufuata mpaka hapa.
Mm.
Utaanza kuuliza Mungu, nilianza na mguu, niliamka, ndio nasikia watu niliamka na mguu gani?
Mm.
Si mguu, ulimwacha na raha gani kwa roho yake?
Eh. Yes.
Yeah, kama ulimwacha akilia, expect machozi kufuate.
Welcome back again, good people, and thank you so much for your support. I don't take your support for granted. Today in our show, we have this guest who's ready to share a lot with you. But before I introduce her to you, good people, if you have a business out there and you would like to market with us, please contact us, the number on the comments. So welcome as we start. Sister Leah, how are you?
Yeah, I'm fine.
Karibu sana kwa show.
Asante sana.
Nimefurahia kwa kuja kwako, maana na believe kile tunaenda kuongea leo kitasaidia watu pale nje, sio?
Nashukuru. Nashukuru.
So utajiintroduce kwa majina, alafu from there utatuombea, then we start.
Yeah, habari yako mtazamaji, naitwa Leah Nyokabi Muhia kutoka side za Gatundu, lakini kulelewa Korogocho na sasa ni Koroi.
Yes. Okay.
Nataka kabla tuanze tuambie Mungu atutangulie maana ni mwema. Asante Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema asante.
Mm.
Tunakuinua kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe.
Mm.
Mungu wetu, hatuwezi bila wewe.
Mm.
Wewe tu ndiye nguvu zetu. Asante kwa siku njema umetupatia.
Mm.
Ninafunika kila mmoja wetu kwa damu ya Yesu Kristo.
Mm.
Tunapoanza Bwana, ongoza maisha yetu, ongoza mwelekeo wetu kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Mm.
Hekima kutoka kwako tunaitisha.
Mm.
Asante Bwana, yote kwa mikononi mwako, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Mm. Amen.
Amen and amen.
Karibu sana.
Asante.
Today we are talking about the prayer of a bitter woman.
Amen.
Lakini sasa tukisema hiyo mtu ajui ni kumaanisha nini. Now that wewe umekuja unataka kutuelimisha, tuelimisha basi.
Hapo sasa. Sasa tunataka kuangalia a bitter woman.
Yes. Mm.
Kwanza tuangalie the word hii bitter.
Yes.
Bitter inamaanisha nini?
Mm.
Ni ile mauchungu. Kuna uchungu huko ndani ya mtu.
Mm.
Mwanzo hajaanza na uchungu, lakini vile anavyoendelea anajikuta akona mauchungu.
Yes. Mm. Yeah.
Hii mauchungu ni ile unakwazwa, unakosewa mara ya kwanza, unaiweka, hauiongelei, inazidi kuaccumulate, inazidi kuwa ile mauchungu mingi, vidonda, umeumizwa, umekwazwa mara mingi, zote zimekaa ndani ya moyo wako.
Mm-hmm. Mm. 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 Yes.
Sasa unabaki ukiwa wewe ni ule mama akona mauchungu ndani ya moyo wake.
Mm. Ndio ukuwe na machungu, nani anakuletea machungu? Ama hii machungu anapata aje?
Haya, ndio upate haya machungu, mara mingi huwa ni ule mko na yeye sana.
Yes. Mm.
Mara mingi inaweza kuwa ni mume wako, mara mingi inaweza kuwa ni mother in law, father in law, my brothers, but mara mingi sana inaweza kuwa ni katika hiyo sako ya either mume wako na wao wale wa jamii ama marafiki zako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Mm-hmm.
So saa tukisema kuwa ni kama majamii ama marafiki, Huenda katika mambo ingine na ile ingine, ukiwa na bwana yako mnapelekana vizuri.
Mm.
Mara ya kwanza kwa sababu amekuwa mzuri, akikukosea unaiweka ndani ya moyo wako. Hutamwambia, unakaa tena unakosewa, unaweka.
Yes.
Unakaa tena unakosewa. Baadaye inaenda ikichimbua, inakuwa kidonda kikubwa. Kenye sasa kabla kitibiwe, we ushajaza ndani yako na ile uchungu. Moyo wako hata ukiongea na mtoto ni uchungu. Ukiongea na mtu yoyote hata rafiki, mauchungu, utoi maneno mazuri. Kumbe kule ndani kuna kukwazo sana.
Yes.
Yeah. Sasa ndio ufike sasa umekwazika hivyo sana. Usipokubali ya kwamba kuna kosa lilifanyika la kwanza, la pili, la tatu, na ukubali mkae chini muongee, unaweza jikuta pia umejiletea magonjwa ndani yako. Kuna hii high blood pressure, unaweza jikuta uko na mambo mengi, na ila hali ukisamehe mtu ama mkiongea na mtu, wewe mwenyewe ndio unapata faida. Wewe mama ndio unapata faida. Ukiamua kukaa na mauchungu yale, bado ni wewe utapata magonjwa zaidi. So kitu ile iko ya kwamba ukubali ya kwamba umekosewa. Ukishakubali umekosewa, huyo mwenye amekukosea ni mtu mnaweza kaa chini na yeye, ni mtu mnaweza ongea. Kama hamwezi ongea, utabaki na machungu. Tafuta nafasi yako, mkae chini na muongee ili muweze kuelewana. Kwa sababu kama ni mume wako, lazima muwe na nafasi nzuri sana ya kuongea na kutoa haya machungu.
Yes. Okay.
Yeah. So ikiwa hivyo, for example, unaweza kuwa kuna ile mwanzo mlianza mwanzo mdogo.
Yes.
Mnapendana, I love you darling, nimekumiss na hivyo, ukipata katoto furaha, maisha inaenda hivyo hivyo. Hakuna kukosewa kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini unakuta venye shida zinazidi kuwa mingi, unakuta kuna ile mtu anaanza kuona hapa hapafai.
Yes.
Ama unaona sasa hapa mtu lazima hii maisha tuko nayo tunaweza ibadilisha kwa njia nyingine. Mnaweza anza hata na kuchoma mahindi. Pole pole mnakuta umeenda. Lakini ya kwanza, kitu ile nasema ya kwanza, kuna kuelewana. Biblia inasema mkishaoana mnakuwa kitu, mnakuwa mwili mmoja.
Yes.
Lakini the moment mkiwa kwa nyumba mnakuwa mwili mmoja wakati mmeoana. Lakini ukishakaa kidogo kidogo unakuta ni kama wameanza kuwa watu wawili, kwa sababu ya yale mambo mnapanga haifaulu. Ama wakati inafaulu bado matokeo yake inakuwa mzuri. Baadaye baada ya kukaa kama miaka 5, 6, 10, unakuta kuna mauchungu inapatikana ndani yake. Tuko pamoja?
Yes.
Umeelewa kupitia hapo? Lakini ukiendelea kukaa katika boma ama katika familia, wewe mama ushawekwa mauchungu. Ukitaka kuwa na maisha mazuri unampatia tu Yesu maisha yako, na unakaa pale ukiomba katika nyumba yako, Bwana aisaidie kufaulu.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Ukiachilia Mungu akubali kuongoza nyumba yako, itakuwa sawa.
Yes.
Na wakati mama anapiga magoti, huwa anaombea mume wake akitoka. Unamfunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Akienda, wacha kichote atakachoguza kiwe cha kufanikiwa.
Yes.
So maisha ya huyo mama ilikuwa mwanzo ni baraka, baraka, baraka. Kabla ifike mahali pa uchungu, inakuwaga baraka zimekuwa mingi, amezinenea. Kuna mahali zinafika, zinaanza sasa kuwa zinaleta kauchungu kadogo kadogo, ina accumulate ndani yako, inakuwa kiuchungu kikubwa sana. Sasa ndio nikupatie mfano mdogo. Kuna watu wanaoana wakiwa wadogo, hawana chochote kile, wanang'ang'ana na maisha yao, na Mungu anawasaidia.
Yes.
Wanaanza kuambiana tutafanya hii, we enda kwa hii biashara, we enda ufulie watu nguo, ama tuende tukalime, hivyo hivyo.
Yes.
Unakuta mtu katika hali ya kutoka kwa nyumba mnaomba na Bwana anawasaidia.
Yes.
Kidogo unakuta mmeleta sahani, kidogo mnaleta sufuria, hivyo hivyo kidogo, lakini kuna mahali inafikaga unaona kunaanza kubadilika. Unaelewa? Kunaanza kubadilika. Lakini mama bado anazidi kuomba. Si ati ya kwamba ukiomba maombi itakuja leo yote, ni kidogo kwa kidogo.
Huyu ni mama mgani? Mama ya mume, mama ya kijana ama nini?
Sasa tunaongelea kuhusu bibi na bwana.
Wao wawili, wale wameoana wawili, bibi na bwana, wakishaoana wanakuwa kitu Na huyu bibi kwa sababu huyu mwanamke alikuwa amejiandaa kabisa kuwa na familia, hata kama iko haina mambo, haina vitu, haina mali, huyu mama anakaa anapiga magoti, anaomba, anaambia Mungu, chochote tutakachofanya mimi na mume wangu.
Yes. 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 Kimoja. Yes. Mm-hmm.
Kumbuka hapa hawana mtoto. So anaombea bwana yake na yeye mwenyewe anajiombea. Tunapotoka kwa hii nyumba tukienda, tunaomba Bwana ukatuongoze.
Yes.
Tunaomba Bwana chochote tutakachofanya kifaulu na kibarikiwe.
Mm. Yes.
So katika hiyo udogo wao wanaenda wakibarikiwa.
Mm.
The more wanapata watoto, the more wanaenda pia wakitafuta, wanakuwa wa baraka.
Yeah. Mm. Yes. Yes.
Wanapozidi na kubarikiwa, unakuta mwanamke anaona furaha sasa.
Mm.
Imefika mahali, si pale kwanza ni kuomba, inafika mahali unaanza kumshukuru Mungu. Mungu nakushukuru kwa mahali umetufikisha.
Mm-hmm. Yes.
Asante Bwana, maana tukikuomba ulionekana, uliingia kati na ukatangulia.
Yes.
Na hapa sasa Mungu wetu tunaona si sisi, sifa na utukufu zikakurudia.
Mm. Yes.
Unaona bado huyu mama anatafuta Mungu na bado kuna kiwango pia ya kumshukuru Mungu.
Yes. Mm.
Ukiona akifika kushukuru, kuna kasafari wamepelekana na Mungu mpaka amefika wapi?
Mm.
Hapa.
Mm-hmm.
Sasa anaanza kushukuru Mungu, ameona tuko na nyumba, watoto wawili tuko na wao, Mungu umetuwezesha, tumeweza kununua hata kagari, umeweza kutupatia kazi ya kila siku, nikitoka kwa nyumba kuna mahali ninaenda.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Nakumbuka alianza kuwa wa kibarua, lakini akawa anaomba Mungu na Mungu akawa akiwaonekania.
Yeah. Yes.
So kidogo kwa kidogo hiyo familia ikianza na Mungu, either mlifanya harusi ya kuweka neti ama mliombewa kanisani na mkaenda, Mungu hiyo harusi, hiyo ndoa anaipenda tu sana, na atakuwa hatua kwa hatua akiwabariki.
Mm. Mm. Yes. Mm.
So unakuta wakati ule mama si amefika mahali pa kushukuru Mungu.
Mm.
Sasa naye mume pia anafika mahali ameanza, sasa wakati huu si ule wakati ilikuwa na struggle.
Mm.
Sasa hata nikiitisha kanyama kanapatikana.
Yes.
Anaona maisha imeenda kuwa smooth, haina ile uzito, imekuwa sasa ni sawa tu kabisa.
Nywe. Maisha imekuwa nywe. Yes.
Nikitaka mke wangu anunue nguo ndio hiyo, watoto wanaenda shule bila kustruggle, mambo imekuwa sawa.
Mm.
Akitazama kwake anaona kuna chakula, kama wazo kanaanza kuingia kwa mawazo yake.
Mm. Mm.
Anaanza kufikiria kidogo kidogo, na hapa sasa si nimekaa na huyu sana, si nianze kutembea kidogo. Akienda kule kunaitagwa kwenda kukaa kwa wazee.
Joint.
Ehe, huko. Kumbe unajua.
Kunaitwanga joint. Huwa siendi but huwa nasikia. Msinijudge. Wewe.
Hapo usimjaji, amenisaidia kuniambia ya kwamba huko wanaendaga ni joint.
Mm. Eh. Eh.
Wakienda huko ndio wanaanza kupeana mawazo, na wewe utaishi hivyo, na wewe hivi kwako.
Mm.
Unaona?
Eh.
Na unajua wanakutazama, wanajua kwenye ulitoka na mahali umefika.
Eh. Mm.
Sasa hawa wanaanza kukuambia hivi, kumbuka wengine wako na kawivu.
Eh. Oh.
Kwa nini unaendelea kualiko? Kwa nini umetupata katika hii safari na wewe umeanza kufaulu?
Mm.
Kumbuka kuna maombi ilikuwa pale ya bibi yako, mke wako alikuwa anaamka anakupeana kwa Mungu.
Yes. Mm. Mm.
Sasa wewe uko tofauti na wengine kwa sababu tayari ushafunikwa na maombi, ushafunikwa na damu ya Yesu Kristo.
Yes. Eh.
Popote unaenda, kibali cha Bwana kinakuwa kinakutangulia.
Mm. Kwani maombi ya mwanamke ina nguvu kiasi gani?
Maombi ya mwanamke ina nguvu zaidi.
Eh.
Kumbuka hata wakati Yesu alipokuwa amesulubishwa, kuna wamama walienda pale kulia na wakalia kabisa.
Mm. Mm.
Kumbuka hawa wamama ndio walienda tena kwenye Yesu alizikwa, kaburini kwenye aliwekwa, na ndio walikuwa wa kwanza kujua Yesu hayuko.
Mm.
Kwa hivyo wamama wote Bwana hata Biblia inauliza kutatoka wapi wamama wenye watalia na kilio kimufikie Bwana?
Mm. Mm.
Na wamama wakishikamana waombe, I'm telling you, lazima kubadilike kitu.
Mm. Mm. Mm.
Hata kwa nyumba yenye inaombeagwa na mama utakuta iko tofauti.
Mm.
Yes, mwanaume ndiye the priest wa hiyo nyumba, but maombi ya mwanamke ina kilio, ina machozi, hiyo inaguzaga Mungu haraka sana.
Eh. Mm. Mm.
Na wakati mama analia akililia mume wake, ujue iko na ile uguzo kutoka kwa Mungu.
Oh. Mm. Mm. Hata wanaume hulia.
Wanalia, lakini maybe 2%.
Wanajifichanga kwa kona.
2%.
Ah, hapo umetuangusha.
Wanaume hawalii hata ufe.
Wanaume. Mimi niko na wanaume.
Waume hamlii.
Mimi nimesimama na wanaume.
Kwa kanisa labda mmoja analia, hata kwa nyumba yake labda hata mmoja akumbuke.
Wanaume wanalia.
Si okay. Kwa kuomba wanaomba, lakini uone amelia machozi hivi. Ya mwanamke inalia. Hata sasa tukiambiana naye tuombe, utakuta yangu imemwagika kuliko yako. Wewe hujamwaga. Kwa sisi tuko na ile uchungu ya kuzaa.
Wanaume
Hautaki mtoto wako ateseke, hutaki hata bwana yako ateseke, hutaki uchekelewe watoto wamevaa viraka, hutaki uchekelewe watoto hawasomi.
Oh. Yes.
So tunalia na ile uchungu. Mungu tukumbuke. Kumbuka hii familia yangu. Mume wangu anapoenda, namweka katika unamfunika na damu ya Yesu Kristo. Bwana mtangulie. Neno lako linasema utampatia malaika ya kumuongoza. Unaona? Haya yote inasukumwa.
Yeah.
Malaika anakuongoza, Yesu anakuongoza, damu ya Yesu iko, hakuna kitu kinaweza kukupata kibaya kwa sababu uko katika uvuli wa Yesu Kristo.
Yes. Wow. Okay.
Kwa hivyo mwanamke analiaga na uchungu.
Yes.
So pale mwanzo tumetangulia ya kwamba mke anaombea familia yake ifanikiwe.
Ifanikiwe. Yes.
Na ule alioleka bila mtoto, na sisemi kuoleka na mtoto ni makosa. Kuna ule alioleka bila mtoto, mtoto wake wa kwanza ni huyo mme.
Oh.
Venye angetaka kutunza mtoto wake ndivyo alitunza huyo mwanamume. Unamvisha, una make sure ameshine, ameng'ara, hata akienda mbele ya watu ako presentable, unaona? Hata wewe unatamani kumshika mkono, hata unaenda mahali akitaka kusema kitu unashangaa si aseme mimi ndio bwana bibi yake.
Aya.
Unaona? Kwanza usipotangulia kusema ati uko na bibi hapa, ujue ukifika nyumbani hiyo ni vita. Kwa sababu watu wakiona bwana mke akiona uko smart. Uko smart mbele ya watu wengine, lazima useme ni yeye amefanya hiyo kazi.
Oh.
Hata ukiona thank you.
Na niko na mke wangu hapa.
Wana tunafurahiaga. Mimi nilikuwa nafurahia sana mume wangu akienda mahali, before hata ahubiri neno, hata kabla aseme chochote, angesema niko na mke. Jua akifika nyumbani, si ningemuuliza kwani hapa kwani hapa ulikuwa umepata mwingine?
Na mbona hukusema nilikuwa hapa? Ai, uongo. Mbona hukusema?
Mbona hukusema?
So unataka tu utaje.
Kwanza kuwe kuna makosa, kuna mtu wa classmate yake alikuwa hapo. Lazima aniambie kwa nini hakunitaja ama mlikuwa na kina huyo.
So cha muhimu sio event.
Hata si cha muhimu anitaje, nijulikane mimi ndio bibi yake, mke wake ako hapa.
Uko hapo.
Na tena venye ako smart hivi, watu wajue kuna kazi nimefanya. Ala.
Oh.
Na venye sasa ukikumbuka mkiona alikuwa GB1, sasa hii ameongezeka. Unataka watu wajue wewe ndio umefanya hiyo kazi.
Akapaka na six pack.
Aha, hapo sasa.
Oh, umenibamba sana. Oh, cha muhimu ni usemwe.
So kama hawewe ushaienda meeting na bibi yako na mke wako na haumtaji, hutaki watu wajue ni yeye ako hapa, nakwambia unamkoseaga. Mwanaume yote uko mahali na mnaenda na bibi yako, wacha watu wajue huyo ndio mke wako. At least hata yeye ajivunie matunda ya kazi yake.
Kabisa.
Kuamka asubuhi 4, kukuandaa, ukue smart, kukupakia chakula uende, alafu unaongezeka unakuwa na weight. Wacha watu wajue nani anafanya hiyo kazi. Ni vizuri kumheshimu huyo mke wako kwa sababu kumbuka wakati haukuwa alikuvumilia. Kuna time ungekuja hauna chochote, unashindwa sasa nitamwambia aje. Mbona wakati huo hauna ulikubali tu kukuja kwake. Lakini wakati umepata hautaki kukuja kwake. Unaona? Ama wakati umepata ukiwa kwa meeting yoyote, hutaki watu wajue uko na mke, kwa nini? Na wakati ulikuwa na shida ulitaka asimame na wewe kikamilifu.
Yes.
So ni vizuri sana kutambua mke wako, na hata mimi ningeenda mahali lazima nipewe tu nafasi niongee. Nitasema Bwana asifiwe, naitwa Lea na niko na mume mmoja dunia mzima, huyo mmoja.
Na mwanaume anaanza kujitengeneza. Anaweka mgo. Ya, ni mimi.
Anatamani saa hiyo nitamuita saa ngapi? Hata yeye lazima. So ukisema niko na mwanaume mmoja tu dunia mzima, nimeolewa kwa mume mmoja. Unajua siku hizi wanaume wanaolewa kwa wanaume wengine, wanawake wanaolewa kwa wanawake wengine. So ni vizuri utambue, useme umeolewa na jinsia gani.
By the way.
Mimi nilikuwa nimeolewa na mwanaume wa kuvaa trouser, ananyoa ndevu.
Aya.
Huyo mwanaume ndiye alikuwa amenioa.
We.
Sasa usipotambua, siku hizi watu wamechanganyikiwa, unashindwa sasa venye uko smart hivi, ni mwanaume mwingine amekuoa ama ni mwanamke Imagine inakuwa chini ya maji.
Wanasema tunaweka chini ya maji. Chini ya maji, chini ya maji.
Sasa wewe ukikaa chini ya maji hivyo, hapana, iinuke, itoke juu, ifloat juu ya maji, na ili watu wajue ya kwamba wewe pia Mungu amekubariki, uko na jamii, uko na watoto, unaona?
Yes. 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 Kweli, kweli, kweli.
Hata wewe wakutambue ya kwamba pia wewe ukienda kazi, huendi kazi ya bure, unaenda kazi juu ya familia yako, wakujue vizuri sana.
Yako. Yes.
Si unaona? So ni vizuri sana. Nilikuwa namalizia pale hata mimi nikiitwa naita mume wangu. Nikiona akiamka kwa kiti, hata yeye anaamka na kamaringo ka fulani hivi. Unajua na misingi tu, anaamka hapo akitengeneza katai. Alikuwa na kautambi kiasi. Huyu mzee alikuwa smart sana, mweupe, mrefu. Aona? So hata yeye akiamka pale sasa atakuja, kwanza alikuwa anaita Mamsaf. So nilikuwa nafurahia hiyo jina na imiss kabisa.
Mamsaf.
Mamsaf. So natamani nipate, okay, si sahi. So hivyo wacha tutoke kwa hiyo tuseme
Malizia.
nikisema hivyo atanitafuta sana, lakini sasa tuko hapa kwa sababu ya kuongelelea kuhusu huyo mwanamke uliomweka mauchungu.
Yes.
Kumbuka mbeleni alikuwa anaitwa sweetheart. Alikuwa anaitwa I love you babe, I love you honey, I miss you honey, I miss you.
Honey. My queen.
My queen. Sijui hiyo majina inaendaga wapi inaisha. By the way, kuna watu hata unakuta wameoa mke wako na zaidi ya miaka 30 na hajaita mke wake jina lake, kama sasa aniite Lea. Utasikia kikuita babe, honey, sweetheart. Inafika mahali hiyo jina inaenda ikididimia kidogo kidogo.
Inapotelea.
Unakuta unajua Mama Wamboi, haya ni mimi nimeitwa ama ni mwingine? Hata unaanza kuangalia nyuma, ni mimi ama ni mwingine? Kumbe
Baadaye jina. Unasikia unaitwa Lea. Unashinda haya mazuri yalienda wapi?
unakuta kai Lea, eh? Ni mimi naita, eh? Eh, ni wewe ninaita. Saa hiyo kwanza amechange sura, si ule ulikuwa unacheka na yeye, si ule ulikuwa unafanya seek and hide kwa nyumba mnakimbizana.
Yes.
Saa hiyo hakuna. Sasa ungwana umeanza kuonekana kwa nyumba.
Okay.
Unataka hata akikuletea chakula, wewe ukikaa chini ajue tu unahitaji chai. Yaani kukuangalia tu hivi, hujamwambia ni nini, ajue unahitaji chai. Yaani sura umeibadilisha ya kwamba si ule alikuwa anakuambia hani nikuletee tu maji tu moto kwanza utengeneze koo kabla nitengeneze. Saa hii ukikaa wewe hiyo chai umechukua muda. Unashindwa kai ni mimi naongeleshwa.
Kwani unaipika na nini?
Unashangaa. Kwani napika na miti ya kiberiti? Tulifika hapo lini? Hata uelewi, kwa sababu nianza mkiwa vizuri, mkapelekana vizuri. Sasa imefika mali imekuja, mmestareheka.
Yes.
Mke akitaka kakiatu kanapatikana. Sasa we unaenda huko, umeniambia kunaitwa joint, unaenda huko. Sasa huko ndio unapataka maadvisor.
Yeah.
Usipokuwa mwangalifu, ni watu wengine sasa wengi sana sasa tunaongea na wewe, wanaume wamefikisha miaka 70 wako peke yao. Mama alienda, na kwa sababu watoto walitazama wakaona mama alikuwa mzuri, wakafuata mama, ukabaki peke yako kwa nyumba. Huna kazi, huna nguvu ya kwenda kazi, unaenda kutafuta tukuni huko ukuje uchemshe maji na ama upike. Kwa sababu gani? Uliweka ile uchungu na ulianza kuleta ile seriousness katika ndoa. Ndoa itakagi muwe mkimaanisha. Hapana, ukifika kwa nyumba kuna kale kamzaha, unajificha saa zingine naitana na kutafuta, inakuwa smart sana. Si unaona? Aha, hivyo. Sasa ikifika mahali vitu zote zinapatikana, umeenda kule kwa joint, hapo ndio nakutaka wazee sasa, wa wazee wamekaa chini, wanakwambia we umekaliwa. Unaona? Umekaliwa. Wewe ukitoka unafika saa 1 kaa kuku kwa nyumba, unaanza kupewa maadvice. Na wewe hapo inaanza kukliki kwa mawazo yako, na ni ukweli. Kwa miaka hiyo 30 nimekuwa nikiingia nyumba mapema.
Naenda kufanya.
Naenda kufanya ni si hata ndio maana watu wananiona mimi ni mwanamke. Hata huko utaambiwa, utaanza kuambia si uvae skirt tukutambue. Unafika mapema kufanya nini? Kwani wewe ndio unaenda kulisha watoto? Unaona, ukianza kupewa hizo tumawaidha na wewe unajiita kama mkutano yako peke yako, unaanza unakuta huyo mwenye amekuwa advice ako na kamkeka kando hapo, ako na nini hapo, unatazama unasema na kweli mimi nilijiweka ungwana hii aje? Kabla ufikie kupata huyo mtu wa nje, ukifika kwako unaanza sasa kubadilisha zile Sura, ile furaha, unaanza kidogo kidogo ndio mke akuogope, ili unapozidi kuenda asiwe na nafasi ya kukuuliza maswali.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona?
Oh.
Tayari umemuuzia ile uoga.
Mm.
Fear umemshamuuzia.
Yes.
Tena ikifika kama mlikuwa mnarukaruka na watoto wanakupandia, ukifika wakikuona wanakukimbilia, unaanza kurukidi, usinishike, unanichafua.
Eh. Mm. Ai.
Watoto pia unaanza kuwauzia, wanashangaa. Na huyu baba ni nini amekula?
Kulienda aje?
Kidogo kidogo watoto wamekuogopa, mama amekuogopa, unaanza sasa kudistance.
Mhm. Mhm.
Wewe na wao unaanza kuweka gap. Inaenda kidogo, inaenda kidogo. Ukienda kwa mke, ukienda kwa wale uko joint, unaona vinye wako na furaha, wanacheka na wameacha kwao, wameharibu kwao, na wewe unasema na kweli mimi niko mjinga.
Yeah.
Unaanza kujiunga na hiyo group.
Mm. Yes.
Hapo tu hata wewe utapata wako.
Eh.
Na haujui wewe ile maombi ya mwanamke wa uchungu ataanza kuiomba aje.
Mm.
Juu saa hii ukianza kuleta, umeanza kuuzia watoto uoga na umeuzia bibi.
Mm.
Bibi atapiga magoti. Hataanza kusema ya kwamba ati hataanza kusema ni nini mbaya.
Mm. Mm.
Kwanza atapiga magoti kuomba Mungu amsamehe yeye mwenyewe. Cause ni yeye alianza na hizi baraka.
Mm.
Anaanza kuona ni wapi nilienda vibaya.
Yes.
Ni wapi nilimkosea.
Nilikosea wapi?
Akijievaluate yeye mwenyewe ajipime, haoni mahali alikosea.
Mm.
Anajipima, anaona ni nini, ni msafu vibaya.
Mhm.
Sijalima ama nyumba ni chafu.
Yes.
Anajitafuta, anajitafuta, anajikusanya, anaona sina mahali nimemkosea.
Yes. Yeah.
Sasa anaanza kupiga magoti kuambia Mungu, peleleza huu moyo wangu, peleleza mawazo yangu, nichunguze Bwana.
Mm. Yes. Yeah. Mhm. Mm.
Nikuvaa sivai vizuri, nikunena sineni vizuri, nikuoga siogi vizuri, Bwana nionyeshe.
Mm. Yes.
The more anaomba, unajua yeye ako kwa dunia yake ya Mungu, naye Bwana ashatoka katika uwepo.
Mm. Mm.
Ameshatoka, ameenda kwa wanaume wengine na ametafuta hata mpango wa kando.
Eh.
Naye mke bado ako kwa uwepo.
Mm.
Yeye anaomba. Kumbuka Mungu atamuonekania.
Eh.
So wakati wewe umeanza kuenda kando na yeye, sasa akiona yeye ametubu yake yote na bado mabadiliko haikuji, ndio distance inaanza kuwa kubwa sana.
Mm. Mm. Eh.
Ataanza sasa maombi.
Okay.
Ataanza kutafuta, maybe atatafuta mtu amuulize, kwangu kulikuwa kunaenda hivi na hivi, lakini mahali kumefika naona kumebadilika.
Eh.
Sijui ni nini imeingia. Na ujue si lazima apatane na mtu mzuri wa kumuadvise.
Yes.
Yeye anaweza kutana na mama mwingine pia kwake ako na mauchungu.
Ah.
Umeelewa?
Nimekupata picha. Sasa nimepata picha kamili. Yes.
Eh?
Eh.
Akutane na mama mwenye ako na mauchungu kama yake.
Kama yake.
Na yeye alikosa mahali ya kwenda kuimwaga.
Eh.
Maybe huyu ameenda kwake hamjui Mungu.
Eh. Kabisa.
So nataka nikuambie vile itaanza hapa. Kama huyu hamjui Mungu, ataanza kumwambia kuna mtu fulani anaombeana mahali fulani.
Mm. Mm.
Twende.
Mhm.
Tutaenda kuko.
Yes.
Tutaenda kwingine.
Yes.
Huyu mama kwa sababu yeye anatafuta amani, pia yeye anajikuta ameingia katika hii mtego juu kwake kumeharibika.
Eh.
Na hataki kuharibike, hataki aibu kwa sababu amekuwa mama ule wa kutafuta mali na kuikusanya pamoja na kujenga kama vile Biblia inasema katika Proverb.
Mm.
Sasa huyu amepatana na yeye, unasikia ni mtu pia yako na mauchungu.
Mm.
Atamwambia tuende kwa maombi.
Mm.
Itatoka hapo tuende kwa waganga.
Mm.
Itatoka hapo atajitambua mwenyewe aseme a huko sitaenda kwa waganga. Si tulikuwa tuende kwa maombi, wacha niendelee kupiga magoti. Kumbuka sasa sahii anaongea bado mwanaume anasonga akisongaga.
Mm.
Nguo mbili zinatoka kwa nyumba zinaenda kuhangiwa kwa mke mwingine. Kama ni viatu zinapelekwa huko. Akikuja kutazama nakuta guy, sio alikuwa na viatu 10, sasa naona 6.
Mm. Mm.
4 ziko wapi?
Yes.
Suti zake zilikuwa 20, sasa naona 15.
Mm. Yes.
5 ziko wapi?
Yes.
Kwani sasa ataanza kugundua kwani kulihamwa mengi sana, zinapelekwa wapi?
Na kujiuliza maswali mengi. Eh.
Kama ni kwa dry cleaner, mimi ndio huwa napeleka.
Mm. Eh.
Sasa mbona achukue ajipelekee? So unaona hata uliza kwa sababu pale waliuziwa uoga pale mwanzo.
Mm.
Sasa atakaa nyamaze, ulize kunaenda aje.
Yes.
Wakati atakuja kuuliza, kumbuka ataanza kuomba. Roho yake imejaa na mauchungu. Ataambia Mungu, hizi nguo zimeenda wapi? Ataenda sasa kwa ule mama. Amwambie nguo za mume wangu haziko, viatu haziko.
Mm. Ziko.
Huyu atamwambia unafikiri wewe wa kwanza, hata zangu zilienda. Ndio maana nikwambie tuende kwa mtu fulani. So unakuta huyu mama Pia ameanza kuchanganyikiwa, hakujua vitu zitaenda hivi, hakujua maybe pini namba ya simu yake ya mume wake alikuwa anaijua, imebadilishwa.
Hajui tena.
Ikiwekwa hapa simu aende bafu, mke anachukua ajaribu kuona, kwa sababu ilikuwa free, akichukua pesa, si unaona? Sahii ataenda kuchukua, sema acha nichukue 200 niendee maziwa. Akienda kufinya pini ilibadilishwa kitambo, hajui na hajui ataanzia wapi kuulizia.
Yes.
Unaona? So bado anabaki aya, kunaenda aje? Alafu angalie mume sasa ameanza kuenda na simu hata bafu, hata akienda choo anaenda na simu
Kwa mfuko.
Itolewi. Itolewi. Mambo inaenda kibadi, kabla agunduke akuja hapa kujua kwamba mambo imeharibika, itakuwa huyu amesonga kusonga, ameenda. Gari ndio hizo, kama alikuwa na tatu, moja haiko, ishapewa mwanamke mwingine. Kama walikuwa na ploti tatu, moja imeuzwa na haambiwi ikiuzwa na ikinunuliwa uliambi.
Uliambiwa.
Sasa ni nini expect iwe ndani ya huyo mwanamke? So wakati ataripuka, ataripuka tu. Maybe atamuita amuulize, kaa hapa, nataka tuongee. Na yeye ule wa kukaa atamwambia sina muda, unanipotezea muda, I have a meeting, I have this and that.
Nimechoka.
Ha, kaa na watoto chini, mimi naenda.
Kazi imekuwa nyingi.
Aha, overtime ndio hizo. Nakumbuka ni za kuwa ni yeye amejiajiri na kazi zimezidi zaidi. Na ndio unaonaga hata kama kazi ni ya kujiajiri, wewe unajua mimi principles zangu ni hizi. Kazi inaingia saa 2, ikifika saa 11 kwangu na watoto wangu, naenda nyumbani. Sasa amesahau na principles zake, anaanza kufika saa 4, saa 5, hata anakesha. So kuna hii mfano moja, mama alinipigia akaniambia venye mume wake nilimjua kuanzia kitambo venye mambo imeenda. Walikuwa na plot, lakini walianza walikuwa class 8 wote wawili wakaoana. Wakaanza kutafuta mali na Mungu akawasaidia. Mke wamenunua plot, wamejenga, zimeuzwa moja moja, gari zimeuzwa na haambiwi zikiuzwa. Sasa tunaongea na wewe, huyo mama alikuwa anaajiri watu kama watu 5 wa shamba, wa nyumba hivyo. Saa hii tunaongea na wewe, hana nyumba, watoto wengine wamegawanwa, hana mume, ameajiriwa kazi ya nyumba.
Wa.
Mume unafikiria ako wapi sasa tunaongea hivyo? Kwa huyo mwanamke mwenye amemuweka bado hajawekwa amani, kwa sababu huko apeleki kitu, mali ya kuuza iliisha. So pia yeye ananiambia hajui mume akitoka huko ataenda wapi. Anatamani angekufa wasiteseke na hii shida kuliko hizi mali walitafuta zimekuliwa na mwanamke huyu.
What? Kai.
Sahii watoto wako secondary ndio wanawahitaji, hawasomi kwa sababu mali yenye walikuwa wamewaekea yote imemalizwa na side chick.
Na side chick.
Sasa niambie, huyu mwanamke wakati anakaa chini, huyu mwenye tulikuwa tunaongelelea, mwenye ako na bita yake, sasa tuseme sasa ameanza kuomba kwa sababu amechoka na haya mambo yanampitisha yote anapitia, na ni mtu mmoja tu anapitia. Huyu mwanamke akute nguo zimeenda, viatu zimeenda, watoto hakuna raha, nyumba imeisha, au timu tulikuwa tunapelekwa hazipelekwi. Wataka kuniambia huyu mwanamke akipiga magoti venye alikuwa anamfunika na uvuli wa damu ya Yesu Kristo, alikuwa anamuombea malaika wa Mungu amuongoze. Sasa unaifikiri itakuwa aje?
Abarikiwe.
Itakuwa uchungu sana. Ataambia Mungu, kama ni hii mali iishe yote, Mungu naomba mali iishe, tubaki venye tulikuwa hatuna, ndio upendo irudi kama kawaida.
Ndio upendo irudi kama kawaida.
Kwa hivyo mwanamke kwake mali si issue, issue ni upendo.
Oh.
Issue ni upendo.
Okay.
Cause kama aliweza kukuvumilia wakati hamna, na sai mumepata, umeona yeye si kitu, siziishe, mbaki nyinyi wawili tu, mwanze kwenda vibarua, mkikuja kwa nyumba watoto wako na time na nyinyi, na wewe uko na time na mke wako. So unakuta mahali watu wanapitishiwa si mahali pazuri. So mwanamke wakati atapiga magoti akiambia Mungu, nilikuomba tupatie nyumba, ukatupatia.
Yes. Yeah.
Nikakuomba Mungu ukatupatia mali, ukatupatia.
Yeah.
Ukabariki mume wangu ukampatia kibali, ukatupatia Bwana.
Yes. Yes, yes.
Lakini hii mali yote anaihesabu sasa bure kwa sababu umemnyang'anya mume wake. Sasa ataambia Mungu, Mungu nakuomba venye ulitupatia, chukua hizi mali zote.
What?
Wacha tubaki tu hatuna na tubaki na huu upendo.
What?
Naye huyu kwa sababu ashaenda, haoni hii, haoni mke. Na ukiangaliana huyu side chick na huyu mke wake, mke wake ni mrembo sana.
Ana bidii zaidi, walitoana mbali.
Yes.
Ujue hii ni kama vile Biblia inasema Bwana atatoboa mashimo mifukoni mwetu. Kwa hivyo mashimo ya huyu mwanamume imeanza kutobolewa. So kama ni ploti anauza anaweka, inakuliwa na wanawake. Kama ni gari anauza anaweka, inaenda inakuliwa. Kwake kuna lala njaa, kule kuna kuliwa. Wale walikuwa kwa joint wakimsaidia kumpatia advice, sasa wameanza kumtoroka.
Yes. Kwa sababu hana kitu saa hizo.
Sasa hana kitu. Wote wameenda, kila mtu ameenda kivyake. Mume, wale marafiki wamemwacha. Mke naye unajua hata kaa hapa. Jumali imeenda imeisha, na mume bado anaaibika, ako na ile aibu, hataki kurudi kwa hii boma. Uju huyu mwanamke atamkumbusha, nilikwambia tukae chini tuongee ukakataa.
Yes.
Sasa mali imeisha, hauna chochote, sasa hii hauna, ndivyo umekuja. Sasa hii hata tukiongea tunaongelelea nini?
By the way.
Tunaongelelea nini?
Hakuna.
Mali imeisha, furaha imeisha, sina ile upendo imeisha, ulinionyesha mimi ni takataka. Sasa sasa unanirudia, tuendelee tufanye nini? Tena tuanze tena kuomba, tuanze. Unaona mwanamke ashachoka. So huyu mwanamke kama alikuwa wa Mungu kabisa na ameokoka kwa sababu alikuwa na kufunika, yeye atadumu kwa Yesu. Wewe na wewe utaenda kivyako. Hata kuanzia hapo ukienda popote hata upate kazi, kwa sababu kibali chake ashaambia Mungu kitoke, hautawaipata kazi.
The question is, amekuombeanga ubarikiwe.
Ndio hiyo.
Ndio. Amepiga magoti pale kwa room, na obvious wanawake wakiomba hata wanaume waonangi. Kwa sababu hata ukienda makanisani wanawake ndio tu wenye wanatafuta msaada.
Ehe, ukweli. Ni wengi.
So sasa mtu anataka kujua huyu bibi alikuwa ananiombea. Ama kwa mfano tuseme hivi, nimekosana na yeye kwa nyumba, nikienda hivi nitafanikiwa?
Hey, kwanza wacha nikuambie. Wacha nikuambie my dear friend. Saa hii umeachana na mke wako. Wewe mume uko hapo unatusikiza. Umeacha umemwambia sura mbaya hii, hata haufai. Wacha ukitoka tu hapo atakuombea. Unaanza na nuksi hapo. Ukienda unakuta boss anakuambia umechelewa, na saa hiyo hata hujachelewa. Yaani hiyo siku itakuwa mbaya kabisa. Utaanza kuuliza kwani huyu bibi yako ni mrogi? Na si mrogi, ni venye anamjua Mungu. Akiamurisha baraka zinakuja, akiambia Mungu siku ya leo ninaomba venye ameni, kwanza umwache na machungu, anaweza kutokukuombea machungu, ataambia Mungu kumbuka hiyo moyo. Na kwa sababu umeacha akilia, nakwambia hata wewe utaanza nayo kwa mlango. Utarudi jioni kuambia, hata utasahau ulimkosea, ukuja kwa nyumba umwambie, na leo siku ya leo imekuwa mbaya. Imekuwa mbaya.
Sijauza.
Sijauza, sijapata wateja. Watu hata tumekosana na mtu fulani, ameniongelesha vibaya, hata bosi ameniambia nimechelewa. Wacha nikwambie hata by the way kama unaendesha side mirror yangu imeenda hapa hivi nikagongwa na mkokoteni. Unaona? Maana sisi za kuanzia tu hapo hapo hapo. Kesho pia umwache na neno mbaya tena hivyo hivyo mpaka ukuje utambue, haya ni nani huyu niko naye kwa nyumba? Kwa sababu wakati natoka tukiwa na ushirika, hiyo siku inakuwa ya baraka.
Yes.
Lakini wakati na hata nimemuumiza, hiyo siku hata na regret itaisha, na siku hiyo ndio inakuwa refu hata kwako.
Unatufanya tufeel kama sasa mabibi zetu wamebeba sasa destiny zetu.
Wamebeba.
Kwa sababu sasa venye unaongea it's like sasa ukitoka kwa nyumba make sure kuna amani.
Make sure hata umemhug. Unamwambia baby come here, hug you.
Hata kama hutaki.
Hata kama hutaki, itafute tu. Usimwache na mauchungu.
Make sure.
Hug yeye. Ile ya ukweli.
Ya afurahie tu.
Afurahie tu. Jua hata
Hata kama utaenda na machungu.
hata kama utaenda kwenye unaenda, mwambie kuja hapa my sweetheart. Kuna mwingine hata hamwambii kwa heri. Unamwambia kuja unifungulie gate. Nakwambia atakufungulia, utaenda. Ukirudi utamwambia kufungulie uingie kwa yale utayaona. So ukitoka kwa nyumba, muhug tu. Mwambie sweetheart, have a blessed day. Kuwa na siku njema.
Yes.
Muhug tu. Watoto wakienda waambie watoto wangu mbarikiwe na utoke.
I love you.
I love you, na utoke na uende. Uone siku hiyo venye itakuwa.
Yes.
Itakuwa ya baraka. Au unaona bibi yako, mke wako, nataka kutumia jina mke, mke wako. Hata kama haendi kazi unamwacha kwa nyumba. Wewe ndio unaenda kazi. Yeye ndiye anafanya ufanikiwe. Yeye ndiye anafanya ufanikiwe. Akikuombea tu hivi. Ukisoma katika Proverb 31, usome hivyo venye mwanamke Mungu anamuwekaga, anafanya, ananunua shamba. Naweza kuwa nimetafuta kazi nimekosa, lakini nimekuombea wewe umepata. Mimi umeniachia kazi ya kulea watoto. Juu nikikuachia watoto mimi niende kazi, hautawaangalia venye nitawaangalia.
Unaona?
Yes.
Maybe umepata mapacha wawili na uko na twingine twa mbele tuwili tudogo.
Eh. Eh.
Mwanamke atawaosha, wataenda shule, atabaki na wa nyumbani.
Eh.
Atawalisha, ukikuja utakuta umefuliwa nguo, nyumba ni safi. Hata kama utakuta ameshindwa na kuiosha hiyo nyumba na ako na watoto, usimtukane, usimwambie wewe ni mchafu, kwa sababu siku moja uachiwe huyo mtoto, utakiona cha mtema kuni.
Eh. Eh.
Utakiona kumbadilisha diaper, kumuosha, kumlisha.
Eh, wacha. Eh.
Na huyu mtoto anaingia akiingia kwa maji.
Eh.
Nakwambia, na ukuja umbadilishe hizo nguo, na labda ni wakati huu wa baridi hazikauki.
Eh. Eh.
Alafu wewe umeachia huyo mwanamke, mke wako umemwachia hizi mambo zote ya nyumba, ukute hajafanya, ukuje ukasirike.
Eh. Mm.
Usikasirike.
Yeah.
Msaidie. Si umefika mapema?
Kuna wanaume wanasemanga wanawake wanakaanga tu. Hakuna kitu wanafanyanga.
Kuna wale wanakaanga kwa kiti tu.
Mm.
Hata kute vyombo ni hata mmetoka.
Kazi yako ni kujinyorosha.
By the way, hata kama mmetoka kwa shamba na yeye.
Eh.
Mtoke kwa shamba mkuje muingie hivi vizuri kwa nyumba. Atakaa kwa kiti, nipelekee maji kwa bafu. Asifu hao uko unalima.
Eh?
Atakaa kwa kiti hivi tu.
Mhm.
Naambia kama unaitwa baby, na babe nipelekee maji kwa nyumba, kwa bafu.
Eh.
Yaani unashindwa, tumelima the same.
Eh. Tulienda masaa the same.
Hakuniacha kwa nyumba, tulitoka tukaenda.
Tumetoka masaa the same.
Tumerudi wote pamoja.
Eh.
My dear friend, kwani ukichukua maji kwa bucket, ujipelekee bafu.
Mm. Mm.
Ukuje uniambie sweetheart, vyombo ziko kwa sink hivi, wacha mimi nioshage na wewe ukipika. Within an hour nyumba ni safi, umepika pamoja, umekula, kwa sababu hukuleta mfanyikazi kwa nyumba, ulileta msaidizi.
Mmekula.
Kumaanisha ulikuwa unajipelekea maji kwa bafu kabla akuje, ulikuwa unaosha vyombo, ulikuwa unafanya zingine. Lakini sasa hapa amekuja, msaidie tu, ikiwezekana msaidie.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu unajua akichoka tu sana bado utamuhitaji. Atakwambia mimi nimechoka, utafanya? Unaona? So kusaidiana ni vizuri.
Mm.
Alafu sasa ile ya muhimu pale tumetoka, make sure hata wewe hapa ukikuja katika hii kazi yako, acha kwako kukiwa na amani.
Mm. Eh. Yeah.
Usikubali kumwacha akiwa na machozi. Hiyo machozi itakufuata mpaka hapa. Utaanza kuuliza Mungu, nilianza na mguu, niliamka, ndio nasikia watu niliamka na mguu gani?
Mm.
Si mguu, ulimwacha na raha gani kwa roho yake?
Eh. Yes.
Ya, kama ulimwacha akilia, expect machozi ikufuate. Ukimwacha na furaha, achilia furaha ikufuate kabisa. So what kile ninasema ni kwamba Biblia inasema, tulikuwa tumesema ya kwamba ndoa iheshimiwe na kila mtu.
Mm.
Kwa hivyo pia wewe mwenye ndoa iheshimu zaidi.
Na nikuulize, inaweza kuwa vice versa, kuwa mimi bibi amenikosea akienda nimekasirika, aenda apatana na nuks.
Inaweza kuwa nyinyi wote ni mwili moja.
Eh. Mhm.
Kumbuka Biblia inasema mkishaoana mmekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo mke wako akiacha uende na machozi, umeacha aende na machozi juu amekukosea.
Mm.
Si ndio? Amekukosea.
Mm.
Amekuacha wewe umeenda ukilia.
Mm.
Hata yeye siku itakuwa mzuri kwake.
Oh.
Haiwezi kuwa mzuri kwa ni mwili moja.
Mm.
Na kumbuka ya kwamba mumeshikanishwa na upendo wa Yesu Kristo.
Mm.
Kwa hivyo akikuacha wewe okay, mke akifanya wewe ulie, pia yeye siku haitakuwa ya furaha.
Mm. Okay.
Haiwezi kuwa ya furaha.
So pia si machozi yetu Mungu anasikia.
Anaisikia yote.
Mm.
But ya mwanamke ni nzito kwa sababu watu wengi wenye wamefaulu hata ukiwatazama, wengi wenye wake wao wako kwa boma, wako kwa nyumba, umeniacha nifagie, nifanye shughuli zote, na we umeenda kutafuta kazi, tuna balance.
Mhm.
Mke anafanya ya nyumba, wewe unaenda kuleta, alafu ukileta pesa zikiwa mingi anakuambia, unamuuliza, mnakaa chini, mnaulizana, my dear friend, what are we going to do with this money?
Yes.
Unamuuliza, mimi natamani tununue kaplot.
Mhm.
Unaona mwanamke akiwekelea hizo pesa hivyo, hautaenda kununua hewa. Enda ufanye unajifanya siri, ati nataka kwenda kununua plot bila kumwambia, nimjengee bila kumwambia, utanunua hewa.
Yeah.
Kuna watu hata kwenye ninakaa, kuna mwanaume alikuja akanunua plot na akajenga.
Yeah.
Wakati alikuwa akijenga, alikuwa anaambia wenzake, mnajua hata mke wangu hajui nimenunua plot.
Eh.
Na hii nimejenga, nataka kwenda kumpea surprise. Wacha nikuambie, ilifika rento. Akitoka hapo akienda nyumbani akagongana na gari.
Eh.
Akakufa.
Kai.
Mpaka wa leo hiyo nyumba ilifika tu hapo.
Sasa mimi naulizaga, hatujui alikuwa anatoka wapi.
Eh.
Ilikuwa surprise ya mke wake.
Eh.
Ni surprise ama ni tisho? Kwa sasa aliwacha kwa rento maybe wanakomboa na hii nyumba iko hapa. Unajua ni wenye kumuuzia hao ndio watafaidika. Wataichukua tena.
Wataichukua tu tena.
Na ila hali ulikuwa unanunulia watoto wa familia yako. Surprise gani una surprise na nini sasa? Mimi naonaga kitu mzuri, mnakaa chini, mnaelewana. Hata mkienda kutafuta plot, enda na yeye.
Okay.
You never know ni nini itatokea. Na mwanamke akiwa mahali anaonaga mbali, anaweza angalia na akwambie hapa sioni plot. Hapa sioni tukinunua, tunanunua hewa.
Kwa nini mnakuanga naye sisi hatuna?
Kuna ile discerning spirit, kuna kitu Bwana aliweka, roho yake aliweka ndani yetu. Ya kwamba unaweza fika mahali, unaona tu mimi naweza enda mahali tu nikae mahali kuna wanaume hata wa peke yao. Nitasikia kuna raha. Lakini unaweza kaa tu mahali tu ukute hapa kuna kitu unapangiwa si kizuri.
Okay.
Kuna spirit iko ndani ya mwanamke anajua mahali pabaya na mahali pazuri. Hata mnaweza enda naye mahali kwa njia akwambie, nasikia dhamira yangu inaniambia hapa si pazuri. Spirit ya Mungu anamnenea hapo huko hauko salama. Jaribu kutoroka utoke katika hiyo hatari yenye iko hapo. So mimi na advice ya kwamba unaona sasa tumetoka kwa mke ule ule ako na uchungu, safari yenye wamepita. Wewe na wewe ukiwa bwana umeenda kununua plot. Kama mwingine pia alikuwa na plot yake hapo kwetu tu. Plot anataka aiuze.
Yes.
Na mke wake hajui kwenye plot iko. Yeye alinunua na wanaume wengine siri. Kule huko joint mnakutanaga, si wewe wale wengine wakanunua plot wakagawana. Yeye yake akasema ataiuza. Venye alikuja kuiuza akakutana na kijana kama wewe, anamjua kwa muda mrefu, akampatia certificate, no title deed na ID yake, akamwambia nitafutie mtu wa kununua, akamwachia. Na ukikuja kwangu usikuje ukaambia mtu niko na ploti na nauza, na ukipata mnunuzi ukuje uniite tuende kwa town center tukaongelelea hiyo mambo, usikuje kuiongelea kwa nyumba yangu. Sitaki mke wangu na watoto wangu wajue. So kutoka hapo mwanaume akaenda, kijana akaenda akapata mnunuzi. Akakuja kuambia ule mzee juu alijua kwake ni mbali, akaenda tu akaenda kumwambia amepata mtu wa kununua. Kufika mume alizikwa miezi 2 iliyopita.
Kai.
Na alisema usiongelelee hapa, wewe utafanya?
Oh.
Huwezi sema, unanyamaza.
So wewe ndio utachukua shamba.
Unaenda unaiuza, si uko na kila kitu. You have the title deed, you have the ID.
Ni jina tu utachange.
Una change jina, unapata makao.
Yeah.
Na ile hali ukishapata hayo makao, kumbuka huyo mke ni mke wako amekuzalia watoto.
Yes.
Wewe ndiye alifanya wewe ukaitwa baba fulani. Kwa nini unaanza kuwa na siri? Ziko, kuna uzito kama kuitwa baba. Ni siri gani hizi zingine utafaa kuwa nazo?
Wanasema wanaume haifai useme vitu zote, zingine unajiwekea.
Kama sasa ukijiwekea, siku ikifika kama ya leo, uende na mke wako hakujua uko na pesa kwa bank, hakujua uko na plot umenunua na uko umeenda kama leo, itafaidisha nani? Watoto wa wengine wako wakiwa chokora, wakiumia. Unaona? So ni vizuri kuweka mambo mezani. Unaambia mke wako, kwa sababu sisi nayo sisi Mungu ametubariki. Ukiambiwa kitu kuna ule hata nyamaza, unaambia mke, hapa tuko na siri. Niko na hizi pesa, tunaenda kununua ploti mahali fulani. Twende tukanunue. Mjue nyinyi wawili wawili. Mkianza kujenga mjenge nyinyi wawili. Lakini hata wamama wengi wanakutana na advice za watu wengine. Unakuta mimi niko na plot kaa 3 na watoto wangu hawajui. Familia yako haijui. Nikienda kama leo zinakuwa zinasaidia wengine, watoto wako wanateseka ila hali uko na plot kama hizo. Yeah, unaona? So si vizuri watu kuweka na siri. Unakuta sasa hizo mauchungu mama na alafu kama mwingine mume wake alinunua eka 5 mahali. Akaambia rafiki yake. Yani uko na ile audacity ya kuambia rafiki yako mwanaume, nipeleke nikanunue ploti shamba mahali, akanunua eka 5. Na huyu rafiki yake mwanaume akamsainia kwamba tumenunua na waka exchange na akapewa title deed na kila kitu. Akaambia huyu rafiki yake, niwekee hii title deed. Sitaki kuonyesha mke wangu. Sasa nashinda ni makosa gani hii iko hapo? Wakati huyu aliweka bwana aligonjeka siku moja tu na akaaga. Shamba ule alienda kusema kwa wale, nilikuwa nimenunua na ndio maana niko na hii title deed, tulikuwa tumebakisha kwenda kubadilishana.
Wakaenda akabadilishiwa, akachukua hiyo shamba.
Wow.
Mimi sijui mbinguni kesi zenye zitakesiwa zitakuwa aje, kwa sababu ni nyingi sana, zinaumiza familia. Wakati wewe ulienda ukachange hiyo title deed, unakaa nayo na unajua hali hiyo, rafiki yako ndiye alinunua hiyo shamba.
Yes.
Na watoto wake wanateseka kule. Aki Mungu wa mbinguni akunenee na uachilie shamba za watu. Mwenye ameshikilia, unajua nasikia uchungu sana wakati Biblia inasema katika tusome uko na Bible?
Ah, sina Bible.
Kuna hii inaitwa, wacha tusome, tusikize neno la Mungu, tusikie venye linasema.
Soma hiyo yako. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. 2. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wengine na nyumbani zetu kuwa mali ya marafiki. 3. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. 4. Tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Aha.
kuni zetu
Twauziwa.
twauziwa. Aha, 5. Watafutiao wa juu ya shingo yetu, tumechoka, tusipate raha yoyote.
Amen. Si umesikia neno la Mungu venye linasema vizuri ya kwamba urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wengine. Mume wako alienda kanunua shamba mahali, amepatia rafiki yake matitle deed, akakuacha wewe mke.
Yes. Hauna English version? Tuwasomee wale ambao hawaelewi Kiswahili.
Wacha tuwasomee haya. Wacha tusomewe.
All right. Remember, Lord, what has happened to us. Look and see our disgrace. Our inheritance has been turned over to strangers, our homes to foreigners. 3. We have become fatherless. Our mother are widowers. We must buy the water we drink. Our wood can be had only at a price. Those who pursue us are at our heels. We are warrior and find no rest. Hii hapo tu.
Hapo tu. Si unaona venye inaongea vizuri ya kwamba mali yetu imehidhiriwa na wengine. Tumekuwa wayatima, yani tumekuwa wajane, wake wetu wamekuwa wajane. Tunakunywa maji ya kununua.
Yes.
Kuni zetu lazima tuzilipie.
Yeah.
Wanaotufuata wako shingoni mwetu, bado wanatafuta njia ya kutumaliza. Mwenye ameenda ukienda kuisoma iko katika Lamentation 5 kuanzia 1 mpaka 5, ama usome yote.
Okay.
Unakuta tunateseka ila hali mali ilibakiwa. Huyo mwanamke bona asikuwe wa uchungu. Kama saizi ukute bwana yako alikufa na kuna mali aliacha, unaisikia na watu huko wasema ile shamba ilikuwa ya Njoroge. Na ila hali watoto walikuwa wanateseka ama wanateseka. Kwa nini usipige magoti wale wanaimiliki? Wewe unalima shamba ya mama mwingine. Kumbuka alizaliwa kama wewe. Kumbuka ako na watoto kama wako. Hao watoto wako ukitaka, Biblia inaongea kuhusu kuachia watoto mauchungu.
Yes.
Kuna bitterness inapitia kwa watoto. Ya kwamba unakuta Biblia inaongea wazazi wetu walikula hizo matunda chachu, lakini hiyo uchachu inafikia watoto wetu.
Yes.
Wewe watoto sasa unakuta watoto wako yenye unapanda watavuna. Huwezi panda mahindi uexpect kuvuna maharagwe. Kenye utapanda ndio utavuna. Hao watoto unafanya wateseke. Wewe mwanamke side chick, unakalia mali yenye si yako. Umenunuliwa shamba na mume wa mtu, walitafuta mali wakiwa hawana kitu, wakapata, sasa ukaingilia katikati, ukanunuliwa shamba.
Yes.
Na kwambia, ambia Mungu akusamehe na urudishe mali. Kuokoka ni kuacha hizo vitu zote. Kama ni shamba, ninajua hii shamba si yangu, nilinunua na mwanamume wa wenyewe, niichukue nirudishe. Kiroho safi. Kuna mama najua alifanya hivyo. Mama aliokoka, alikuwa amezaa na huyo mtu mtoto mmoja. Lakini wakati alikutana na Mungu, nguvu za Bwana zikamnyenyekesha, akaanza kuomba akiwa amelala chini, anaomba na roho. Roho akamweka, akamconvict, lazima urudishe mali ya wenyewe.
Yeah.
Alikuwa amepewa shamba.
Alikuwa sasa anatembea na huyu mwanaume wa wenyewe. Aliamua kwenda kwa huyo mwanaume na mke wake wa kwanza. Akaenda akawakuta. Na kumbuka hapa alikuwa ameamua clearly walo, kwa sababu anataka kuokoka na njia zake ziwe sawa. So akaenda kwa huyu mwanamke na mume wake, akaenda akaambia, mimi sijakuja kwa ubaya. Juu huyu mwanamke aliona sasa huyu amenikuta mpaka kwa boma yangu na nilimwacha auke na huko aende na huko. So alikuja na akamwambia, mimi nimekuja, sijakuja kwa ubaya. Nakuja kuambia niliokoka. Na Bwana ameniambia Kenya si changu nirudishe, yeye atanibariki kwa njia zake.
Yeah.
Akawapelekea certificate ya title deed ya shamba na akaambia mke wake, mimi hautainiona na huyu mume wako. Kuanzia leo nimeachana na yeye kabisa. Nitaishi maisha ya utakatifu mpaka wakati Mungu ataona atanibariki, atanibariki. Sasa tunaongea na wewe, mwanamke Bwana ameanza kumbariki.
Wow.
So kuokoka na kuachana na hayo mambo umefanya wengine wasikie uchungu. Wewe umefanya mwanamke, bibi ya mtu atoke kwa boma lake.
Yes.
Wewe ukaonekana wewe ndio wa maana sana. Ukawekwa kwa hiyo boma. Nataka nikuambie, achana na mali ya wenyewe. Hata kuweka, kwa sababu huyu mwanamke wakati atapiga magoti, hata wewe utakuwa kwa shida.
Yeah.
Huyo mwanamke atakuwa kwa shida. Kilicho cha muhimu ni kuachilia mali ya wenyewe, ambia Mungu akubariki kwa njia yenye haitahukumu. Maana neno linasema katika Kumbukumbu, uende usome. No, Habakuku.
Yes.
Sorry, it's Habakuku 2:9.
Yes.
Inasema hata hii nyumba tunajenga iko na mawe na hii roofing.
Yeah. Yeah.
Biblia inaongea kwamba ati hii mawe itanena. Iwapo hii nyumba umejengewa na mwanaume wa wenyewe, wakati utalala na uangalie mabati na maukuta, itakwambia hii ni fulani alijenga, hii ni fulani alijenga. Hautawahi pata amani.
Yes.
Na huyo mama akiwa mahali yako atapiga magoti na utasikia uchungu. Rudisha mali ya wenyewe, kaa ukiwa msafi, ambie Bwana akubariki kwa njia zake, na Mungu ni mwaminifu atakubariki.
Na wale wanaume wenye wanateseka after wameombewa maombi ya uchungu na wanawake zao.
Kama wameacha njia zao mbaya na wamrejee Mungu, na huyo mwanamke kama huyo mke wake kama ako tayari kukusamehe, kwa sababu kitu ya kwanza roho ilijeruhiwa.
Yes.
Na roho ni kitu mtu hawezi ona. Ukiangalia huyo mwanamke uso yake wakati mlikuwa na furaha alikuwa ameng'aa, hata kama ni mweusi ulikuwa unaona roho uso wake inaonyeshana furaha.
Yes.
Lakini wakati ulianza kumpata machungu, sura ikabadilika, ikaanza kuwa iko na uchungu, hata maneno anaongea si matamu, ni maneno mabaya, hata anaongelesha hata mwenye hajamkosea.
Yes.
Iwapo mnaweza kaa chini na msameheane, itakuwa bora.
Yes.
Kwa sababu akikusamehe njia zako Mungu ataanza kuzirekebisha. Shida ni kwamba njia ulimuumiza nayo, madharau yenye ulimuonyesha nayo, itabidi ugharimike.
By the way, haiwezi kuwa the same.
Itakugharimu. Haiwezi kuwa the same.
Eti kuja tu.
Hii ni ati kuja sisi hati you know nilikupenda, ulinipenda na mali iliisha.
Hauna saa hizo kitu.
Sasa hauna, unaenda kuanza zero sasa.
Tuko flat.
Uko pale scratch kuja chini kabisa.
Tunaanza kunywa turungi tena.
Au sasa hiyo hata si turungi hata ipatikani. Hii?
Hata turungi imekosekana.
Sasa hiyo utakuwa umegharimika. It is very easy ukirudi kwa hiyo nyumba ukiwa mwanaume, wewe ndio utakuwa slave. Mambo itakuwa vile.
Na hiyo maombi alikuwa ananiombea, atazidi kuniombea tena.
I think sasa itabadilika.
Ile ya blessings.
Sasa si wote. Okay, kuna wenye watasema ubarikiwe. Maybe utaokoka na umuonyeshe ya kwamba njia zimekuwa sawa. Ataanza na Mungu atainua. Lakini kabla aanze kuitisha, you have to lazima ulipe the cost.
Wow.
Lazima ulipe gharama. Wamama wako rahisi sana hata kusamehe, but kuna mambo ukimtenda akikumbuka, nilikuwa na shida mingi sana. Nilikuwa naenda kibarua, nilikuwa naumia kabisa.
Yes.
Hakuna jina si kuitwa, mama wa kuhangaika, mama wa kwenda kunusia nyumba za wenyewe.
Yes.
Na si hivyo, ilikuwa natafuta kibarua.
Yeah.
Sasa ukavumilia haya yote, Mungu akakuinua akakuweka level nyingine, wewe ndio unaandikana. Na kumbuka wale uliandika hautawatreat venye wewe ulitreatiwa, utawatreat kwa upendo.
Yes.
Kwa hivyo huyu mama ataonyesha upendo. Alafu sasa mbele ya watu, hata kuna watu wanakuwa na ile audacity, wakati uko na wafanyikazi wako ndio atakuja kutukana bibi yake mbele yao.
Mbele yao.
Nakumbuka hao wafanyikazi kabla muwapate, huyu mama ndiye alipiga magoti.
Yeah.
Mkafika hapo. Alikukuta hauna kazi, akakuombea ukapata kazi. Akakukuta haukuwa hata na mwelekeo, haukujulikana ukienda ama ukirudi. Akakuombea ukapata mwili, ukapata afya. Unaanza kumdharau.
Yes.
Wacha nikuambie, huyu mama akikuondokea, unajua wakienda wanaendaga wakienda. Akienda aanze kufanikiwa na njia zake, utachukua ukitoka kwako na magoti, ukikuja kupiga magoti akukubali. Na maybe wengine akimove amemove. Akisonga amesonga.
Kuna watu wajongi kusamea.
Akienda ni hivyo tu, amemaliza kabisa na amesahau na wewe.
Ni hivyo, ameenda akiendanga. Yes.
Sasa ndio unakutaka wanaume wamefika miaka 80 bado wako peke yake.
Yes.
Alijaribu kuoa hapo katikati, wakati yule bibi wa kwanza, mke wa kwanza alienda, amejaribu kuoa, wote wakienda, kwa sababu sasa anaoa wakati hana pesa. Akizeeka anakuta ako peke yake. Mke alienda na akafaulu, huyu bado ako kwa shida, ako kwa peke yake. Hata familia anaanza kusema, anaanza kujuta, maisha sasa ya kujuta. Ule mke wangu wa kwanza ndiye alikuwa mke. Kwa nini Mungu kafanya nimkosee? Si Mungu, ni wewe ulijikosea.
Ni wewe mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe. Mungu alikufunulia akakupatia baraka, na wewe ukaonesha maringo, ukaanza kuona sasa ni wewe, hata si Mungu, ni mimi nafanya bidii, niko na akili sawa, nikianza kutarget hii na target. Sasa unasahau ni Mungu alikuongoza. Unaanza kujiweka wewe ndiye unajua. Wacha nikuambie, kama mtu anafaa kujua, anza na Mungu, malizia na Mungu.
Yes. Wow.
Kuwe kuzuri, kuwe kubaya, malizia na Mungu.
Yes.
Watu kama sisi tungeachwa na tuwe hatuko kwa Mungu, sasa hivi ningekuwa nishazikwa.
Yeah.
Lakini kwa sababu ya kumtegemea Mungu sana sana na kuomba, kujua yes, mashamba yameenda. Yes, umeambiwa usiwahi kanyanga huko.
Yes.
Hawa ni watoto. Utakufa uwaache. Itabidi uanze kufanya kazi. Nilifanya mpaka nilikuambia nilikuwa nafanya hata niliandikwa kwingine kwa kulisha nguruwe.
Yes, ulikuwa umesema.
Nikaenda kufanya hata kwa kuku, kulisha kuku.
Yeah. Yeah.
Nikaenda hata kufanya kazi ya nyumba, nikaacha watoto wangu ninalala kule. Kila weekend naenda nyumbani, angalau wakue, angalau wakue. Na ila hali watu wako. Lakini Bwana akawa mwaminifu. Nao kanisa likawa nzuri sana, nasemaga mara mingi, Crisco Church Ruai. Bwana wabariki na watoleaga kofia.
Huyo pastor.
Our presbyter, our mom, I love you all.
Si wakuje kwa show siku moja.
Nyinyi ni wa maana. Nitawaleta hapa. Mtawaona.
I'm ready to host you.
Okay, yeah. Watakuja by the way, nitawaita. Kuna tukipanga na wewe nitawaambia wakuje.
Yes.
Wako na ushuhuda wa kushuhudia, wajue kwamba watawaambia kwenye tumetoka na wao na mahali tumefika na uaminifu wa Bwana.
Yes.
So kitu mzuri ni kujiachilia kwa Mungu. Si ya kwamba ati kwa sababu mume amekufa, mume ameenda, nijifanye tu kitu ovyo.
Yes.
Ningejifanya hivyo saa hii singekuwa vile. Na nashukuru Mungu. Thank you Lord.
Na venye una shine.
This is my hair now. This is my hair. Yeah, it is.
Na unakaa ni kama ni
Ni kama nimeacha ka BMW hapa chini. Wapi nimekuja trekking 11 route.
na labda mtu anasema huyu bado anatudanganya, huyu ameolewa huyu.
Sina mtu. Sina. Na kama uko hapo kuja.
Ulikuwa umesema umefunga mlango.
Kwa sasa hivi, okay, nasema iwapo kuna mtu ameweka kwa ajili yangu mwenye atakubali watoto wote 8.
Iwapo. Hakuja.
Welcome dear, welcome. We continue this journey.
Timu nzima.
It is not easy. Yeah, welcome.
Timu nzima.
Yeah, kama hako akuje tuendelee. Lakini ni mtu amefinyangwa kabisa.
Umesikia nane?
Wewe kukuja kwa hiyo boma. Ah, ni mtu, hakuna mwanaume anaweza ingilia hiyo nyumba. Nashukuru Mungu.
Akuja asimama aseme sasa yeye ndio baba.
Akuje Ha!
Na hiyo timu isimame muangalie hivi.
Kwanza akuja, unajua wanaume my boys wanatoshana kaa wewe. Kwanza akikuja aone my boys anatishika, wa huku nitapata nafasi.
Anaogopa kabla hata aseme kitu. Anasema wewe wewe wewe.
Nashukuru Mungu nakuwa nimezingirwa na hao maboys. Wakati walikuwa wadogo nilikuwa nasikia niende nikawatupe.
Kai.
Wote niende na niwaachie simu na niende kabisa. Niende, yani imagine ukiangalia watoto si wadogo, ni wengi na wote wako secondary, wengine wako primary, wengine hawajaingia shule.
Yes.
Nilikuwa nashindwa sasa Mungu kubona. But sasa tunaongea hivi, Bwana ametenda mema.
If you get a person today, wacha niulize hiyo swali.
Leo hii. Aha, tuendelee.
Na akuwe serious. Na nataka kukuoa.
Ehe.
Do you think your husband, Mungu ni mwema, amlaze mahali pema peponi, atakuwa happy with you?
Amlaze pema. Okay.
Ama wewe mwenyewe utakuwa happy kwa hiyo ndoa?
Yeye
Vile ulikuwa happy kwa hiyo first one.
hata kuna, by the way, kwa hiyo swali yako, kuna my friend aliniambia umekaa sana bila kuolewa. Si utafute mtu uolewe. Kama unatafutaka Njoroge, hautaipata hii dunia Njoroge. Tafuta mtu umweke vile Njoroge alikuwa, umweke hizo vitu ndani. Kwa sababu Njoroge alikuwa mtu mnyenyekevu, alikuwa mzee. Yaani nakwambia, mkikunywa chai, alikuwa anataka kujua lunch mnakula nini. Mkikula lunch anataka kujua supper mnakula nini. Ni mtu alikuwa ni yani mtu yani kwa upendo hata sijui.
Unamsifianga, utaipata mtu wa kusifia hivyo kweli?
By the way nakwambiaga ukweli. Sasa ndio nashindagwa hiyo, sasa ndio shida.
Kai.
Sasa kuhusu kama Njoroge atafurahia, for now mahali yako hana uwezo wa kusema ndio ama la. Unaona?
'Cause Biblia inasema sisi ambao tuko hai hatuna upatanisho na waliokufa. Biblia pia tukiifuata inaongea kwamba kama sijafikisha miaka 60, I'm free, naweza oleka. Ni venye niliamua kwanza nilea watoto. Saa hii venye umeniuliza, okay, kwa kufurahi kwake ama kukasirika, hapo hawezi sema kitu kwa sababu tunafuata Bible. Biblia inasema kama hujafikisha miaka 16, 60, sorry 60, unaweza oleka na usijiite mjane. So mi saa hii iwapo kuna mtu anaweza kuja saa hii na awe ni mtu ameokoka, mtu anayemwogopa Mungu, anayemwogopa hataki dhambi yoyote, tuambie Mungu atusaidie hatua kwa hatua, tutasaidiana maisha. At least najua wanaogopaga, wanafikiria ni wao wanane, ni wanane, lakini wamekomaa wengi, wawili tu ndio wako primary.
Wameenda. Oh, so hao wengine wameenda.
Haha, Mungu ametenda, though tuko in the same house, but
You see? Kuna mtu alikuwa ameingia kiuoga. Nane. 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 Ai, kwani?
hiyo nitaweza kwani mimi niliwezaje?
Na we mwenyewe utakuwa happy kwa hiyo marriage venye ulikuwa na wako na first husband.
Okay, hata hiyo maswali unauliza najiulizaga sana sana, najiuliza nitafurahi tu kuwa na mtu mwingine kando yangu, nitamwamini venye niliamini Njoroge, nitamtrust kweli, tutasonga safari na yeye. Alafu maswali najiuliza, na akikuja na akufe, hiyo ni uoga iko katika mwanamke yoyote.
Oh.
Ule bwana yake ashaaga, unaogopaga kuoleka asije na yeye akaaga tena. Usha change status kutoka kwa Njoroge umeweka kwa Otieno, tena huyu Otieno akufe. Sasa tena utaweka ingine kwa nani, Chepkoli or whatever, ya moda whatever.
Omondi.
So unaona sasa hiyo ndio inakuwa fear yangu. Akikuja, for how long are we going to be together?
Yes.
Unaona, tutakaa muda mgani?
Yeah.
Hiyo ndio inakuwa shida yangu. Lakini Mungu akinihakikishia hata kufa tutazeeka na yeye, tufikishe miaka 120 na yeye.
Yes.
Welcome dear.
Kwani miaka ngapi unatakanga kuishi?
120.
Ah, mimi natakanga 150. Mimi ni 150. Mimi huwa naambia Mungu, kawanichwani tu, kagonge kakigonga tu 150.
Hivyo uende.
Nichukue. Yaani tu 150. Hiyo siku tu inafika 150.
Uende.
Take me.
I wish you all the best. Ifike haraka.
The Bible says, delight to the Lord, and he will do according to your heart desire.
Amen. Yeah, that is true. Tena anasema katika anasema Mungu atusaidie. Biblia inasema Mungu nisaidie kuhesabu masiku zangu. So vile umezihesabu, umehesabu vizuri kwa wingi. So akusaidie ziwe mingi.
Mingi.
Biblia inasema tutaishi mpaka tutoshereke. So mimi siendi mahali.
Uko. So akuje.
Amia na come come baby na.
Come, come, come.
Come baby na.
Ushaitwa baby. Kuja, kuja. Wow.
Sijali kabila gani ametoka, bora atakubali hii jamii.
So a woman chenye inamata kwake ni love.
Unaona upendo?
Show her love.
Upendo hata kama hauna chochote. Ngoja nikuambie siri moja tu amenikumbusha. My husband wakati wote wa Valentine, mimi ashanipea zawadi. Na hakuna zawadi ishaifika 100.
Hey. 100 bob.
Yenye amenipatia zaidi ni maua alinunua 20 bob. Alikuwa ananiletea kila siku ya Valentine ama siku yangu ya birthday, ataniletea sweet ya 10 bob.
Hey.
And nilikuwa naona kwanza akini anafanya anaficha tu hivi, akileta anafanya surprise.
Guy.
Akini nitaichukua na upendo.
Surprise. Na ni ya 10 bob.
Sijaipelekwa hata out. Out yenyewe sijaipelekwa.
Surprise.
Surprise. Kwanza ametoa hapa nyuma, nafanya hivi. Mom surprise. Yaani nafurahia, nakachukua tu, natoa hivi makaratasi nakanyonya, nasikia vizuri.
Na ni sweet ya 10 bob.
Na kwa sababu amenipea na upendo, na feel kabisa hiyo upendo inakuwa inapenya kabisa.
Una feel.
Out yenye ashainipeleka kuniambia, leo una mahali unaenda?
Yeah.
Hapana. Okay. Oga, naoga. Unafikiri tunaenda wapi? Tutazunguka hiyo area ya Ruai.
Ayo.
Kutembea mguu. Tutazunguka na kupenda. Mungu akinisaidia, nitanunua karori, nitanunua kagari, kashamba. Tukirudi nyumbani, narudi nimefurahia. Na hiyo kwenye kwenda na kurudi, hata koo sijapata. Narudi nimekauka mdomo, maybe nibebe maji na chupa. Na nilimpenda yangu yote.
Yes.
Yote kabisa. So, si mali inafanyaga upende mtu. Unaona ukitaka kujua mke wako, unaona wale wa kando au side chick, anakupenda juu uko na mali. Siku yenye utaenda hauna sumuni kwa mfuko.
Kabisa.
Siku yenye utaenda kwake hauwekelei chakula hapo, au utalala kwa hiyo nyumba.
Uanze kufilisika. Umepewa retire. Wewe mwenyewe haumejishinda kabisa, ama uanze kugonjeka. Atakufungia nguo na paper bag. Rudi kwa mke wako. Sasa hiyo ndio unatafuta kwa mke mwenye ulitukana.
Na hiyo nyumba wewe ndio ulikuwa unalipa.
Imagine, na huku ndio ulikuwa unalipa. Wafungiwe tu siku moja, atasimama pale kwa watu. Hey, ameshindwa eh. Na mke wako hata kama hauna, atakufunika, atakuvumilia, ataenda kwa duka akope kaunga, kasukuma kwa kibanda, akuja mpike mkule, watu hawatajua imekopwa.
Yeah. Na hata maybe hata kuambia hata amekopa.
Hata Lakini atakwambia kwa sababu mimi nilikuwa na mzuri sana. Mimi mume wangu akute kwangu aache hakuna unga. Aipate. Hiyo hakuli. Hata kula.
Umetoa wapi?
Umetoa wapi?
Mimi sikununua.
Si anajua siko kibarua, anajua sina pesa, hii unga nimetoa wapi? Lazima nimwambie mama fulani amekuja kwangu, ndio akuletee, ukamwambia hatuna. Hapana, ni Mungu amemnenea akaleta. Oh, sawa. Hapana, nimekopa kwa ile duka. Mwenyewe atatoka aende kwa hiyo duka aulize habari yako nzuri. Nakuja kuuliza tuko na deni ngapi? Hamuna, ni ile unga bibi amebeba leo. Atatosheleka na atakula.
Atakula ashibe.
Haezi, si ule ati alikuwa akute kwako kuna nyama akae chini akule. Nani? Haezi.
Kuna wengine urarua.
Na wanafurahia. Hata kuna mwingine alikuwa anaacha list akitoka kwa nyumba. Akiwa mwanamume akai Mungu wangu gai, ndio maana sijui kama ukinioa ni sawa wewe uko hapo, but nasema huyu alikuwa anaacha list.
Kwa nyumba.
Anaambia mke, anaandika leo nitakula, na ujue ni jioni atakuja na lunch. Anaandika lunch nitakula ugali na samaki, jioni nitakula chapati na nyama, asubuhi chai na mkate umepaka burubadi, na hata acha hata sumuni. Anaiacha hapo kwa meza na hawaongeleshani. Sasa huyu mwanamke alikuwa anaenda kazi yake, hata unaona sasa ni mwezi wa 9, ashakula mshahara wa mwezi wa 10. Juu anataka kufurahisha huyu. So wakati alikuja kwangu nikamwambia, sister, hapa venye ulijiingiza jitoe.
Wewe mwenyewe.
Juu saa hii ako na miaka 4 akifanya hivyo. Mimi nitamsaidia aje? Saa hii nikikwambia umwambie hakuna, atasema umeadvisiwa. Kuna mtu amekuadvise. Sasa venye uliingia ndani, jitoe kwa hiyo gori. Hiyo sitawezana nayo mimi.
Wow, imekuwa yani topic ya leo imekuwa very nice.
Amen.
Imenibamba na naamini mmejifunza mambo watu wangu. Hiyo ndio kazi mimi niko hapa kufanya, ku make sure that you learn. I bring people ambao watakufunza mambo ya hii dunia, watakuelimisha. Utakuwa tu una watch unatoka hapa unaanza kuregret. No. Kuna mtu ako pale nje, maybe ni mwanaume. Ama kuna kitu unataka kuongezea?
Kuna kitu moja.
Yes.
Kabla uliza nikitafuta hiyo chapter ya mwisho.
Kuna mtu aka hapo nje na ni mwanaume na anasema, kai, mimi yenyewe bibi yangu namkoseanga yani. Yaani mimi nimefika point whereby nataka niende nimwambie kila kitu na nimwombe msamaha. Yes ajui. Na kuna mwingine anasema, kai, mimi yenyewe bibi yangu aliniombea nikafanikiwa.
Ehe.
Lakini saa hizi after nimemfanyia madhambi, saa hii nimeenda chini. Nini inafaa nifanye?
Kitu ya kwanza kile ningesema, akitaka vizuri, si amejiona mahali amepotea, amejichunguza na akaona ya kwamba nilipata mahali nikaweka maringo juu, nikaona mke wangu si wa klasi yangu, lakini kuna wakati alikuwa wa klasi yako.
Yeah. Yeah.
Kile nataka nikuambie, ajiandae, mpeleke ka out kazuri.
Yeah.
Kauti kazuri ukaandalie, hata ikiwezekana peana order before mfike na kaandaliwe. Na wenye hiyo hatari, kuna hoteli sitaitaja jina, niliona mwanaume mwingine ameenda akapeana vitu akalipa na akalipa watu. Mke wake akifika watengeneze wimbo, wakakuja wakiimba wakipiga filimbi, wanazunguka huyo mwanamke, mke akafurahi, akacheka, akafurahi. Kumbe alikuwa anamwambia asante kwa kumzalia watoto.
Oh.
So tafuta siku, jiandae, mnunulie kanguo, mwambie leo tunaenda out. Ama muende pale, akifurahi kabisa, mwambie I'm very sorry ya yale yote nishaikufanyia, na mwambie kuanzia hapa ni wewe tu, nisamehe na usiwahi nikumbusha hayo wengine. Wacha tuache yaende kabisa, yaende na mto. Tuanze sasa kuanzia hapa, na utaona kuanzia hapa venye Mungu atawabariki. Umuone, muheshimu hata mbele ya watu wote. Wacha uwe ndio malikia wako, awe tu ndiye tu malikia wa kila kitu.
Yes.
Usiheshimu mke mwingine kabla huyo wako.
Yes.
Huyo amekutoa mbali na amekuvumilia. Yeah.
Wow. Yes, tukimalizia malizia. Unataka kuongeza kitu?
Kile kamwisho nilikuwa nataka kusema, uende usome wa Colossians 3 25 inasema ule anafanya maovu atakuja kuyalipia. Na Mungu hachagui ni nani. Ukiwa wewe ni mchungaji umefanya mke wako aliye na watoto. Ukiwa wewe ni mtu umepewa heshima kikazini, ngazi za juu, uwe ni nani wewe, ama ni president ama uwe ni nani yeyote ule. Kama ushakosea familia yako, ujue yenye umeyapanda, hayo machungu umeyafanya, lazima uyalipie.
Yes.
Na Mungu haheshimu mtu yoyote iwapo umefanya dhambi. Kile kitu kabla ugojee Mungu akuja kulipe mabaya, enda mbele za Mungu.
Yeah.
Tubu, mwambie Mungu nimekosea mke wako. Kama mke wako hajui, unajua kuna ule amepanga kufanya mabaya.
Yes.
Amepanga kutafuta mke wa kando. Enda leo ambia Mungu, nakuomba Mungu nisamehe.
Yes.
Na kuanzia leo, na unajua hao wanaume akitaka mwanamke anaenda kumwambia mabaya ya mke wake. Mke wangu haogangi, mke wangu ananukaga, mke wangu anafanyaga maovu. Na kweli ukimwangalia unamhurumia.
Yeah.
Siku hizi nataka nikuambie, hiyo ndio deal yao. Atakwambia mabaya ya mke wake na ile hali wako nyumba moja, wako kitanda moja.
Moja.
Kile nitakwambia kuanzia sasa, achana na hizo njia za kwenda kuaibisha mke wako huko nje. Mke, wacha njia za kuaibisha mume wako huko nje. Niulize, nitakwambia maana ya mume. Nasikia tu nimemiss na kuna gap kubwa aliacha yenye hakuna mtu anaweza ifili hapo. So kile kiko, huyo mke wako mchukue wa kwanza, huyo mume wako mchukue wa kwanza. Mkitoka kwa nyumba, achaneni na amani ya Bwana ili njia zenyu ziende kufanikiwa. Na mwisho wa siku mtaona ukuu wa Bwana. Hata watoto wenye mtalea watakaa wakijua, wakitamani. Kuna, by the way, sorry, kuna watoto wamekaa katika maisha ya uchungu mpaka wengine wameamua hawatawahi oa na hawatawahi olewa wakitazama kwao. Na kuna watu wa watoto pia tumewalea wanatamani waolewe na wanatamani waoe, wakiangalia venye nyinyi mnafanyaga kwa nyumba, nao wanasema hata mimi nitavalisha mke wangu hivi, nitavalisha mume wangu hivi, kwa sababu wameiga kutoka kwenyu. Hata watoto wetu waone picha yetu nzuri. Wakati mmekosana, juu hakuna mtu hakosanagi, endeni mkasuluhishie hiyo mambo yenu mahali watoto hawapo. Mfunge hata ni bedroom ama muende kauti mkapigiane makelele na huko kwa kichaka, mrudi, lakini msikubali kupigiana makelele mbele ya watoto. Tafadhali, msikubali kuonyana mbele ya watoto. Fanyeni makosa yenu msuluhishe mkiwa wawili na mmalizane hapo. Kama kuna mtu watatu, maybe mchungaji.
Wow.
Bwana awabariki.
Mi nataka tu angalia pale, upeane nambari kwa ule mtu anataka kukufikia, maana najua wengi umeongelesha watu wengi leo. Na ninajua atataka sana wakufikie.
Asante.
Peana nambari kwa ule mtu atataka tu akufikie.
Asante.
Na huyu mgeni wetu anatokanga mbali. Nyinyi mlipe nini gari, mlipe fare, hata kula atakuja.
Sawa, sikulagi fare.
Haya.
Naitwa Lea Muhia. Namba yangu ni 0720 30 32 10.
Rudia.
0720 30 32 10.
Yes.
Mbarikiwe sana.
Shukran sana.
Amen. Thank you so much.
Guys, I hope mmeenjoy the show.
Amen.
Hata mi nimeenjoy and I believe after umewatch this one, kama umekuwa ukifanya hizi vitu zenye amesema hapo utawacha, maana wives ni blessings from God.
Amen.
Bye bye, see you next time. We love you.